Hiyo itapanuliwa kwa lengo la kuangamiza miundombinu ya Hamas na kuzuia mashambulizi ya mara kwa mara kutoka ukanda huo. Beijing. China imeandaa gwaride kubwa la kijeshi leo Jumatano, ikiwa ni sehemu ya kuonyesha uwezo wake wa kijeshi na ushawishi wa kikanda. Gwaride hilo limetafsiriwa na wachambuzi kama ishara ya mabadiliko ya nguvu za kisiasa, kiuchumi na kijeshi duniani, ambapo China chini ya uongozi wa Rais Xi Jinping inajitokeza kama taifa lenye uwezo wa kuongoza utaratibu wa dunia, nafasi ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikishikiliwa na Marekani. Gwaride hilo linafanyika katika uwanja wa Tiananmen kuadhimisha miaka 80 tangu kushindwa kwa Japan mwishoni mwa vita kuu ya pili ya dunia. Rais Xi Jinping ameongoza hafla hiyo akiwa amezungukwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Khartoum. Mamlaka za ndani nchini Sudan, Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada ya kibinadamu yanaendelea kushughulikia athari za maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika eneo la milima ya Jebel Mara, jimbo la Darfur, ambapo kijiji kizima kimefutwa kwenye ramani na mamia ya watu wamepoteza maisha. Mratibu wa maswala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, Luca Renda, amesema katika taarifa kuwa Umoja wa Mataifa na washirika wake wengine wanajiandaa kutoa msaada kwa watu walioathirika na janga hilo. Akinukuu vyanzo vya ndani, Renda ameeleza kwamba idadi ya watu waliopoteza maisha inakadiriwa kuwa kati ya watu 300 na 1,000. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric ameongeza kwamba kiwango kamili cha uharibifu bado hakijafahamika kutokana na ugumu wa kulifikia eneo hilo. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Kabul. Umoja wa Mataifa umetahadharisha kuhusu ongezeko la idadi ya vifo kufuatia tetemeko la ardhi lililotokea mashariki mwa Afghanistan, huku serikali ya Taliban ikisema kuwa zaidi ya watu 1,400 wamefariki na wengine zaidi ya 3,000 wamejeruhiwa. Kwa mujibu wa msemaji wa serikali ya Taliban Zabihullah Mujahid, takwimu hizo zinahusu jimbo la Kunar pekee. Tetemeko hilo lenye ukubwa wa 6.0 katika kipimo cha Richter lilitokea usiku wa Jumapili na kusababisha uharibifu mkubwa wa miundombinu. Na hatimaye Juba. Takriban wanajeshi wanne na wanamgambo 10 wameuawa kufuatia mapigano mapya yaliyozuka Sudan Kusini, eneo ambalo awali lilishuhudia kukamatwa kwa makamu wa kwanza wa rais Riek Machar. Msemaji wa jeshi la Sudan Kusini amesema wapiganaji hao kutoka kikosi cha White Army, wanamgambo ambao wapinzani wa Machar wanadai wana uhusiano na chama cha SPLM anachoongoza, walishambulia jeshi la serikali. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu.
Asante sana Babu Abdalla kwa taarifa hiyo ya habari, ambapo nazidi kusonga mbele. Wakati msikilizaji, naelekea moja kwa moja kupokea ripoti, uchambuzi na makala, halikadhalika burudani. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, AfrikaLeoAsubui, na katika awamu hii huwa tunashirikiana na shirika la DW Deutsche Welle lililoko jiji la Bonn, Ujerumani.
Tatu wapoteza ajira nchini Ujerumani kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2015. Mie ni mwenyeji wako John Juma na kusihi usalie nami hadi mwisho. Tuanzie uchambuzi wetu huko Sudan ambako juhudi za uokozi zimekuwa zikiendelea baada ya maporomoko ya ardhi yaliyosababisha maafa makubwa. Miito ya misaada ya kimataifa ilitolewa kusaidia wahanga wa janga hilo lililosababisha vifo vya zaidi ya watu 1,000 jimbo la Darfur magharibi mwa nchi hiyo. Babu Abdalla na yaliyojiri.
Mamlaka nchini Sudan, Umoja wa Mataifa na mashirika ya misaada ya kibinadamu yanaendelea kushughulikia athari za maporomoko ya ardhi yaliyotokea katika eneo la milima Jebel Mara, jimbo la Darfur, ambapo kijiji kizima kimefutwa kwenye ramani na mamia ya watu wamepoteza maisha. Kwa mujibu wa kundi la waasi la Sudan Liberation Movement Army SLMA linalodhibiti eneo hilo, mvua kubwa iliyonyesha siku ya Jumapili ndiyo iliyosababisha maporomoko hayo na kusambaratisha kijiji cha Tarasin kilichopo katika milima ya Jebel Mara. Mratibu wa maswala ya kibinadamu wa Umoja wa Mataifa nchini Sudan, Luca Renda, amesema katika taarifa kuwa Umoja wa Mataifa na washirika wake wengine wanajiandaa kutoa msaada kwa watu walioathirika na janga hilo. Akinukuu vyanzo vya ndani, Renda ameeleza kwamba idadi ya watu waliopoteza maisha inakadiriwa kuwa kati ya 300 na 1,000. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stephane Dujarric ameongeza kwamba kiwango kamili cha uharibifu bado hakijafahamika kutokana na ugumu wa kulifikia eneo hilo. Timu za uokoaji kwa kushirikiana na wakazi wa eneo hilo zinaendelea na juhudi za kuopoa mili, ingawa wanakumbwa na changamoto kubwa kutokana na ukosefu wa vifaa na ukubwa wa janga hilo. Picha zilizochapishwa na SLM kwenye tovuti yake zinaonyesha sehemu kubwa ya mlima ulioporomoka huku kijiji kikizikwa chini ya matope na miti iliyong'olewa. Umoja wa Afrika umezihimiza pande zinazohasimiana nchini Sudan kuweka silaha chini na kushirikiana ili kutoa msaada wa dharura. Baraza la mpito la uongozi wa kijeshi chini ya usimamizi wa Jenerali Abdul Fattah al-Burhan limeahidi kuhamasisha rasilimali zote zilizopo ili kusaidia waathiriwa, wakati serikali pinzani yenye makao yake Nyala, mji mkuu wa jimbo la Darfur Kusini, imetangaza kuwa iko tayari kuanza juhudi za kutoa misaada. Waziri Mkuu Mohamed Hassan Al-Taishi aliyeapishwa hivi karibuni na kamanda wa RSF Mohamed Hamdan Daglo ameeleza masikitiko yake kufuatia janga hilo la maporomoko. Janga hilo la maporomoko ya ardhi pia limetokea wakati wa msimu wa mvua nchini Sudan, kipindi ambacho barabara za milimani hazipitiki kabisa. Wakati huo huo, kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Leo wa 14 ametuma risala za rambirambi kufuatia janga hilo la maporomoko ya ardhi lililolikumba kijiji cha Tarasin katika jimbo la Darfur. Taarifa rasmi kutoka Vatican imeeleza kwamba Papa Leo wa 14 amewaweka kwenye maombi watu wote waliopoteza wapendwa wao pamoja na wafanyikazi wa misaada wanaojitahidi kufikia eneo hilo licha ya changamoto za miundombinu. Vatican imesisitiza kuwa janga hilo ni la kusikitisha na linahitaji mshikamano wa dhati wa kimataifa ili kusaidia waathiriwa na kurejesha matumaini kwa jamii zilizoathirika.
Ripoti iliyotolewa na shirika la kimataifa linaloangazia mizozo ya chakula, The Integrated Food Security Phase Classification IPC, imesema ni dhahiri sasa mji wa Gaza unakabiliwa na baa la njaa. Ripoti hiyo iliyochapishwa Ijumaa iliyopita imesema zaidi ya watu nusu milioni huko Gaza sio tu wamenaswa kwenye baa la njaa, bali pia wanakabiliwa na mateso yatokanayo na kukosa chakula na vifo vinavyoweza kuzuilika. Lilian Mtono anaangazia ripoti hii.
Hii ni mara ya kwanza kwa IPC kuthibitisha baa la njaa katika eneo hilo la Mashariki ya Kati ambalo linashambuliwa na Israel inayodai kupigana na kundi la Hamas tangu lilipofanya shambulizi nchini mwake Oktoba 7 mwaka 2023. Ripoti hiyo imesema watu wa Gaza wanategemea kwa kiasi kikubwa misaada kutoka nje kwa sababu hakuna tena uwezo wa kuzalisha kufuatia mashambulizi ya jeshi la Israel IDF. Dr. Mark Manari, mtaalamu wa maradhi ya utapiamlo kwa watoto wa tawi la chuo kikuu cha Washington huko St. Louis, amesema ni vigumu kuamini kwamba katika kipindi kama hiki cha mwaka 2025 kuna watu walioko kwenye sayari ya dunia wanaokabiliwa na njaa. Akasema hakika hicho ni kiashiria cha tahadhari.
When you don't have enough to eat,
Wakati hupati chakula cha kutosha, mwili wako kwanza hutumia hifadhi iliyopo, sivyo?
like fat, your body first uses up store We all live off
Wote huwa tunaishi kwa sukari ambayo tumeihifadhi angalau kwa siku 3, na sote tuna mafuta ambayo pia hubakia kwa miezi kadhaa.
stored, and we all have about months worth of fat stored.
Kisha mwili utahitaji kuendelea kujilisha kutoka ndani, kwa hivyo huanza kula misuli yake na baadaye aina yoyote ya mafuta, na athari zinazidi kuongezeka sana, na hatimaye mtu anakufa.
And then the body continues to feed its body. Thus start all more and more, and then eventually the person will pass away.
IPC huthibitisha kuna eneo fulani lina njaa ikiwa mambo haya matatu yatatokea. Kwanza ni ikiwa 20% ya kaya zitakosa chakula kwa kiasi kikubwa au kimsingi zina njaa. Pili ni kama angalau 30% ya watoto watakuwa na utapiamlo mkali ama kudhoofika, ikimaanisha kuwa ni wembamba sana ikilinganishwa na urefu wao. Na tatu, watu wazima wawili au watoto wanne kwa kila watu 10,000 kufa kila siku kwa njaa na athari zinazosababishwa na hali hiyo. Mwaka uliopita wataalamu walitangaza janga la njaa katika maeneo ya Darfur kaskazini mwa Sudan, Somalia mwaka 2011 na Sudan Kusini pia ilishuhudia njaa mwaka 2017 ambapo maelfu ya watu waliathirika. Lakini nani hasa anatangaza baa la njaa? Jibu ni fupi, ni kwamba hakuna kanuni iliyowekwa. Wakati IPC inasema ni utaratibu wa msingi unaotumiwa na jumuiya ya kimataifa kuchanganua taarifa na kuhitimisha kama kuna njaa au inakadiriwa njaa inatokea, kwa kawaida haitoi tamko kama hilo wao wenyewe, ila mara nyingi maafisa wa Umoja wa Mataifa au serikali watatoa taarifa rasmi kulingana na uchambuzi kutoka IPC. Huko Gaza, shirika la afya ulimwenguni WHO lilisema utapiamlo miongoni mwa watoto unaongezeka kwa kiasi kikubwa, huku zaidi ya watoto 12,000 wakitambuliwa kuwa na utapiamlo uliokithiri kulipofanyika tathmini mwezi Julai. Hiyo ndio idadi ya juu zaidi ya kila mwezi kuwahi kurekodiwa. Na nini hasa hutokea ikiwa watu wataanza kula? Kulingana na Dr. Manari, ikiwa watu wataanza kula, hatari yao ya kufa hupungua kidogo katika kipindi cha wiki moja tu, lakini wakati mwingine huchukua miezi kadha kwa mtu kupona kabisa. Wakati baa la njaa linatangazwa, serikali na jumuiya ya kimataifa inayotoa misaada ikiwa ni pamoja na Umoja wa Mataifa wanaweza kufikisha misaada na ufadhili ili kuwezesha watu wengi zaidi kupata chakula. Kulingana na ripoti hii ya IPC, kwa kuwa baa hili la njaa limesababishwa na binadamu, linaweza pia kuzuiwa na kuibadilisha hali.
Iran inalazimika kufikia makubaliano na nchi za magharibi zinazohusika kwenye mpango wa nyuklia kufikia mwishoni mwa mwezi huu wa Septemba ili kuepuka kuwekewa vikwazo kwa mara nyingine na Umoja wa Mataifa. Ni baada ya mataifa matatu ya Ulaya kuanzisha mchakato wa kuiwekea vikwazo kama makubaliano hayatofikiwa. Je, Iran imeupokea vipi uamuzi huo? Uchambuzi wa mwandishi wa DW Shabnam von Hein unasomwa studioni na Angela Mdungu.
Ufaransa, Ujerumani na Uingereza hivi karibuni zilianzisha mchakato unaolenga kuiwekea tena vikwazo Iran kuhusu mpango wake wa nyuklia. Kama makubaliano na Iran hayatafikiwa ndani ya siku 30, basi vikwazo vyote vya Umoja wa Mataifa dhidi ya nchi hiyo vitaanza tena moja kwa moja kutekelezwa. Mpango huu ulipitishwa kati ya Iran na mataifa makubwa kadhaa katika mkataba wa nyuklia wa Iran na unaruhusu vikwazo kurejeshwa kwa Tehran kama isipotekeleza wajibu wake. Hivi karibuni makamu wa rais wa Iran Mohamed Reza Aref aliliambia shirika la habari la ISNA la nchini mwake kuwa serikali haipendi vikwazo, lakini kipindi hiki hata watu wa Iran hawatakubali kuzuiwa au kusalimu amri. Wakati huo huo, Aref ameonyesha wasiwasi wa kisheria. Wasiwasi wake ni kama nchi tatu zilizoanzisha mchakato wa vikwazo zinaruhusiwa kuuanzisha katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Mtaalamu wa sayansi ya siasa ambaye pia amewahi kuchapisha vitabu kadhaa kuhusu Iran, Cornelius Adebar, anasema Iran inaendelea na urutubishaji wa nyuklia licha ya vikwazo. Anabainisha kuwa baadhi ya wanasiasa ndani ya Iran wanatoa wito wa kujiondoa kwenye mkataba wa nyuklia na tayari muswada unaotaka hilo umeshafikishwa bungeni ukisubiri tathmini ya kisheria. Itakumbukwa kuwa tayari Tehran imeshasitisha ushirikiano na shirika la kudhibiti nishati ya nyuklia la Umoja wa Mataifa IAEA baada ya Israel na Marekani kuvishambulia vituo vyake vya nyuklia. Na sasa Ulaya inatoa wito kwa shirika hilo kuendelea na shughuli zake za ukaguzi kikamilifu kwenye vituo vya nyuklia na kupata taarifa za yaliko madini ya urani yaliyorutubishwa kwa asilimia 60. Nchi za Magharibi pia zinaishutumu Iran kwa kukiuka azimio la Umoja wa Mataifa nambari 2231 kwa kutengeneza makombora ya balistiki.
Azimio hili lililopitishwa Julai 2015 kama sehemu ya makubaliano ya nyuklia linaitaka Iran isifanye shughuli zozote zinazohusiana na makombora ya balistiki yanayoweza kutengenezwa kama vifaa vinavyohusika katika kukamilisha utengenezaji wa silaha za nyuklia. Hata hivyo, Iran inasisitiza kuwa haitengenezi silaha hizo. Inachojaribu sasa kufanya ni kucheza na muda kuudhibiti mgogoro wake kimkakati, ikitumaini kupata uungwaji mkono kutoka kwa Urusi na China. Madhumuni hasa ni kuwa nchi hizo mbili ziisaidie kuzuia au walau kuchelewesha kutekelezwa kwa vikwazo. Muhimu kufahamu ni kuwa Marekani inaitaka Iran iachane na mpango wa nyuklia na iache kuyasaidia makundi inayoyafadhili na idhibiti uwezo wake wa kijeshi. Na ingawa Ulaya imeanzisha mchakato wa kuiwekea tena vikwazo Iran, ina nafasi ndogo ya kuishawishi Iran kukubali inachokitaka.
Wilaya ya Monduli iliyopo mkoani Arusha, kaskazini mwa Tanzania, inakumbwa na tatizo la ukame kutokana na kutopata mvua za kutosha, hali inayoathiri kilimo, mifugo, usalama wa chakula na vyanzo vya maji. Wakazi wa wilaya hiyo hutembea umbali mrefu kutafuta maji kwa ajili ya matumizi ya familia na mifugo. Mwandishi wetu Veronica Natalis na taarifa zaidi.
Baadhi ya wanawake wanaonekana wakiwa wamebeba vyombo vya kuhifadhi maji wakiviweka juu ya punda kama njia ya usafiri mkuu unaotumika hapa na maeneo mengine hasa yanayokaliwa na jamii za kifugaji. Ni ratiba ya kila siku kuamka asubuhi na kutafuta maji katika mabwawa na vyanzo vingine vya muda mfupi kama vile matenki ya maji, na hulazimika kutembea kwa zaidi ya masaa 7 kila siku kutafuta maji.
Tunakunywa maji machafu, hayana usafi wowote. Mbu anaingia, wanyama wote wanaingia.
Wakati mwingine unaweza ukapata unga ukakosa maji. Kuna wamama kama kutoka Eseki mpaka hapa Nanja ni kilomita nyingi sana. Mama anaamka saa 8 usiku anatembea na punda kwenda kutafuta maji, na maji yenyewe ni maji ambayo hayafai.
Monduli ni miongoni mwa wilaya ambazo wakazi wake ni wafugaji wa jamii ya Masai na ina wakazi zaidi ya 200,000, hii ikiwa ni kulingana na sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2022 nchini Tanzania. Monduli inajulikana kama moja ya maeneo ambayo yanakumbwa zaidi na ukame nchini Tanzania. Wilaya hiyo hupata mvua chache kiasi cha chini ya milimita 500 kwa mwaka katika maeneo ya chini na milimita 400 hadi 600 katika maeneo ya kati, huku maeneo ya juu yakipata hadi milimita 1000. Ukame katika wilaya hiyo unatajwa kusababishwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi na umesababisha upungufu mkubwa wa malisho ya mifugo na hivyo kupelekea vifo vingi vya mifugo. Mashirika ya kiraia yamekuwa yakitoa elimu kwa wananchi ili wafahamu jinsi ya kukabiliana na hali hiyo. Mary Jacobo ni mtetezi wa haki za wanawake na watoto na hapa alikuwa akizungumza katika moja ya mikutano na wananchi wa Monduli.
Na kama wataalamu walivyotuambia kwamba mabadiliko haya ya tabia nchi ni hali ambayo ipo endelevu. Kwa swala sisi kujipanga kwamba tunaendaje. Tumekuwa tukitegemea mifugo, lakini mifugo kwa sasa hivi hamna. Tumeishi kwa kutegemea kilimo na sasa hivi kilimo hakipo. Tunaishije? Na sisi ni wamama, sisi ni wababa, lazima maisha yaendelee. Tuishi kwa kujiandaa kukabiliana na changamoto za ukame. Jambo kubwa la kuweza kuokoa watoto wetu wasipitie huku ni kuwapeleka watoto shule.
Miongoni mwa juhudi zinazofanywa na serikali kukabiliana na hali hiyo ni pamoja na uwekezaji katika miradi ya maji, kurejesha vyanzo vya maji vilivyokauka, pamoja na kutoa elimu ya kulinda misitu ambayo ndio vyanzo muhimu vya maji. Pia kumekuwa na mashirika binafsi ambayo huweka matenki ya maji pamoja na kusambaza maji kwa wananchi kwa kutumia magari makubwa ili kupunguza mateso kwa muda mfupi. Moses Karegu, moja kati ya viongozi wa vijiji wilayani humo, anazungumzia moja kati ya miradi ya matenki ya maji iliyotolewa na mashirika binafsi wilayani Monduli.
Siku zingine wamama wa nyumbani tunawanunulia hapa Nanja, lakini mara nyingi huwa tunakosa hata hayo ya kununua. Unaweza ukakuta wafugaji wameshanunua maji yote na hatupati hata kidogo, hakuna.
Kipindi kigumu zaidi cha ukame katika wilaya hiyo huwa ni kati ya mwezi Juni na Novemba, ambapo wakazi hao hutegemea zaidi bwawa pekee la Nanja lililopo wilayani humo kama chanzo chao kikuu cha maji. Veronica Natalis, DW, Arusha.
Zaidi ya watu milioni 3 wamepoteza ajira nchini Ujerumani kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2015, hali inayochochewa na mdororo wa uchumi, upungufu wa misaada ya kimataifa na mvutano wa kisiasa unaoendelea barani Ulaya. Ongezeko hilo la ukosefu wa ajira limeibua wito wa mageuzi makubwa kutoka kwa viongozi wa serikali ya Kansela Friedrich Merz. Najat Omar ana taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa mamlaka ya ajira shirikisho mjini Nuremberg, watu zaidi ya milioni 3 walikuwa hawana ajira kufikia mwezi Agosti mwaka huu.
hilo likiwa ni ongezeko la watu 46,000 ikilinganishwa na mwezi Julai. Kwa mwezi Agosti pekee watu 153,000 walipoteza ajira nchini Ujerumani. Kiwango cha ukosefu wa ajira kimefikia asilimia 6.4 huku mahitaji ya kazi yakipungua kwa kasi. Takwimu zinaonyesha nafasi za kazi zimepungua zaidi. Hii ni tofauti ikilinganishwa na mwaka uliopita. Hali hii inachangiwa na mdororo wa uchumi, mabadiliko ya msimu na athari za vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Kansela Friedrich Merz amesema ongezeko hilo halikutarajiwa, lakini linadhihirisha haja ya haraka ya mageuzi ya kiuchumi na kijamii. Akizungumza huko kusini mwa Ufaransa mjini Toul, amesema serikali ya shirikisho itazingatia suala hilo kwa kina katika msimu huu wa mapukutiko. Viongozi wa vyama vinavyounda serikali ya mseto CDU, CSU na SPD wamekutana katika mji wa kusini mwa Ujerumani wa Würzburg kujadili mikakati ya kuchochea ukuaji wa uchumi. Miongoni mwa mapendekezo yao ni kupunguza gharama za nishati, kutoa hamasa kwa walipa kodi, kwa uwekezaji wa makampuni na kupunguza urasimu. Waziri wa kazi Bärbel Bas amesema serikali imeanzisha mfuko maalum wa euro bilioni 500 kwa ajili ya uwekezaji katika miundombinu, ikiwa ni sehemu ya mpango wa kuchochea uchumi baada ya kulegeza masharti ya bajeti. Hata hivyo, wachumi wameonya kuwa athari za uwekezaji huo zitachukua muda mrefu kuonekana na hatua za haraka zinahitajika kukabiliana na matatizo ya msingi ya kiuchumi. Mwenyekiti wa mamlaka ya ajira Andrea Nahles amesema soko la ajira bado linaathirika hali ya kusuasua ya uchumi, ingawa kuna dalili za awali za utulivu. Kwa mujibu wa taasisi ya utafiti wa ajira IAB, makisio ya miezi mitatu ijayo yanaonyesha uwezekano wa kupungua kwa kasi ya ukosefu wa ajira. Rainer Dulger ni rais wa chama cha waajiri wa Ujerumani BDA, amesema idadi ya watu milioni 3 wasio na ajira ni ishara ya kushindwa kwa mageuzi ya miaka ya nyuma. Ameitaka serikali kuanzisha mchakato halisi wa mageuzi ili kuokoa uchumi wa taifa hilo kubwa barani Ulaya.
Na sasa tusikilize makala tuliyokuandalia.
Kabla ya kupokea makala, msikilizaji, sasa hivi ni kukufahamisha kwamba simama na kituo hiki cha Radio 14 Africa. Kabla ya kupokea makala ya Sema Uvume, ni vizuri uweze kusimama na kituo hiki cha Radio 14 Africa, msikilizaji, katika hatua ya uratibu wa kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yetu mbali kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 012450 85217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio 14 Africa, ukweli na burudani. Tupokee makala ya Usema Uvume.
Kampuni hiyo inatafsiri maneno kwenda kwenye lugha ya alama na kuifundisha avatar kupitia picha za video. Malengo hasa ni kama anavyofafanua mwanzilishi wa kampuni ya Signvrse, Eli Savatia.
Signvrse is an assistive technology
Signvrse ni teknolojia ya saidizi. Ni kampuni inayotoa kipaumbele kwa matatizo ya kijamii iliyodhamiria kushughulikia hasa changamoto ya mawasiliano kwa jamii ya watu wenye ulemavu wa kusikia. Tunafanyaje hili? Tumetengeneza programu ya kwanza ya akili mnemba ya kutafsiri barani Afrika kupitia jukwaa la TAP 360. Inatafsiri maneno na matamshi kwa kutumia picha za kidijitali ambazo ni mfano wa mtu aliyetengenezwa kidijitali ambaye anatafsiri kwa kutumia lugha ya alama kwa kiwango ambacho binadamu huwa wanafanya.
a human being does.
Hapa kijana huyu mwanzilishi wa Signvrse anaelezea nafasi ya akili mnemba katika kufanikisha kuundwa kwa jukwaa la tafsiri la TEP 360.
I think AI is becoming
Ninafikiri akili mnemba ni mjadala unaoendelea na ni muwezeshaji wa makampuni kama Signvrse yanayounda vifaa vinavyotoa usaidizi. Wakalimani kwa kawaida hawawezi kufanya mambo mengi. Kwa mfano, ni changamoto kwa mkalimani binadamu anayetafsiri masuala ya sheria kuwa na uwezo wa kutafsiri pia mambo ya kitabibu. Hivyo basi, tunachokifanya ni kutumia akili mnemba kutafsiri katika nyanja mbalimbali, na hii ndiyo nguvu ya akili mnemba tunayotaka kuitumia.
leveraging on.
Programu hiyo inatafsiri maandishi na maneno katika lugha ya alama si tu kwa wasio na uwezo wa kusikia bali pia kwa watu wasio na tatizo lolote la kusikia. Hata hivyo, programu hii inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwemo upatikanaji wa taarifa za lugha ya alama. Hii ni kwa sababu lugha za alama za Kiafrika haziwekwi mtandaoni.
Mwanzilishi wa kampuni ya Signvrse anasema mbinu zinazotumiwa na kampuni yake kuifanya lugha ya alama kuwa ya kidijitali ni njia ya video inayorekodi kwa usahihi namna mtu anavyotumia viungo vyake kutafsiri. Wanazingatia mwenendo wa mwili, mikono inavyozungushwa na matamshi. Liki Nyabaro ni mwanachama wa jamii ya watu wenye ulemavu wa kusikia. Pia ni mkurugenzi wa kituo cha mafunzo ya lugha ya alama ya Galaxy ya Kenya. Anaamini kuwa programu ya TAP 360 kwa sasa haina uwezo wa kutosha kuwahudumia kikamilifu wenye ulemavu wa kusikia.
And I've also tried to find how they transcribe signs.
Nimejaribu pia kufahamu namna wanavyonakili lugha ya ishara. Tunagundua kuwa kuna makosa mengi.
We find that there's
Programu hii si kwamba ni kamilifu sana, ila kwa kiasi fulani naiona kuwa ina ufanisi inapotumia tafsiri kutoka lugha ya alama kwenda kwenye sauti.
not but somehow I find it effective sign to voice. We find that sign voice correct, benefiting more
Tumeona kuwa sauti imetafsiriwa kwa usahihi na kuwanufaisha zaidi watu wanaosikia, lakini si kwa walio na ulemavu wa kusikia.
the hearing.
Lakini pia nafikiri baadaye, kadri teknolojia hii inavyoendelea kukua na kuwa bora zaidi, huenda ikapunguza nafasi za kazi kwa wakalimani wa lugha ya alama.
But as well, I think that maybe in future, as it grows better, it will be reduce the work job opportunities for sign language interpreters.
Kulingana na mwanzilishi wa programu hii, tayari kuna watumiaji wasiopungua 2,000 wa jukwaa la TAP 360 na anatarajia kuzindua app ya jukwaa hilo kwa ajili ya watumiaji wa simu za mkononi hivi karibuni. Naam, msikilizaji, na kufikia hapo kipindi cha Sema Uvume ndiyo kimefika mwisho kwa leo. Mimi ni Angela Mdungu, hadi wakati mwingine na kuaga kwa heri.
Asante sana Angela Mdungu kwa ripoti hiyo nzuri sana kwenye makala ya Sema Uvume. Na wakati huu basi nakushukuru sana Babu Abdalla ambaye amekuwa msomaji wa habari na mwelekezi John Juma, na kurejesha kwenye studio za Radio Fortune Africa wakati ambapo nakupeleka kwenye sehemu ya Kiziba Mkonga. Kwenye Kiziba Mkonga cha siku ya leo, iwapo msikilizaji ulipata mtoto kabla ya ndoa, kama umezaa kabla ya ndoa, kuwa makini sana kwenye kumshirikisha mkeo kuhusu huyo mtoto na mama yake, baby mama. Hizi ishu zimesababisha maumivu makali sana kwa wake, sababu ya kuchukulia mambo kuwa tu ni ya kawaida. Usipokuwa makini, unaweza kuvunja ndoa au ukasababisha uadui mkubwa kati ya mkeo na huyo mtoto. Hekima kichwani. Na hicho ndicho Kiziba Mkonga cha sasa.